Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
1, 2, 3.
Tunaenda kumaliza interview na mtu mzima Harmonize kwa maswali ambayo inawezekana yakawa ni magumu kumeza na vitu kama hivyo. Yeah, ulishawahi kuhisi like issue ya Team Kiba na Diamond ilishawahi kukuathiri kwa namna yote kabla ya kumaliza na albamu?
No. Na hapana.
Haijawahi. Una namba ya Alikiba?
Sijawahi kuwa nayo.
Huwa mnakutanaga hata kwa bahati mbaya?
Sijawahi kukutana, hatujawahi kukutana.
Face to face, yani haijawahi kukutana, yani wewe na Alikiba?
Ubaya unakuwaje? Mi huwa sitokagi sana kabisa, yani mi sio mtu wa kutoka.
Nalala sana na Sara.
Hamna. Mi nikitoka studio, mi na kuna studio ambayo tunakuwepo wote pale Wasafi Record, lakini nikitoka pale pia na studio yangu nyingine, lakini pia na home studio pia.
Na studio. Yeah.
Sure. Kwa muda wangu mwingi natumia sana kwenye kurekodi, lakini pia nikitoka kurekodi muda mwingine pia napoteza sana gym.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo sipatagi nafasi ya kwenda club. Alafu pia hata ukiangalia katika labda tuseme let's say shows, event ambazo zinafanyika sana Tanzania, event ambazo zinakutanisha wasanii wengi, mimi mara nyingi nakuwa siwepogi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Yeah, sure.
Yeah.
Kitu poa sana mwana. Ulishawahi kutamani kufanya naye collab? Alikiba.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Lengo la Watanzania wote ni kuona kiasi gani tunaweza kupush muziki wetu kupeleka sehemu mbali.
Kushirikiana na vitu kama hivyo.
Yeah, tunawezaje kushirikiana kupush muziki wetu? Sijawahi kutamani kufanya collabo na Alikiba, sijawahi kutamani kufanya collabo na msanii yoyote, lakini ikitokea opportunity ya kufanya collabo tunafanya kwa sababu lengo letu ni kupush vitu vingine lazima viwepo tuviongelee ili game izidi kupamba moto.
Ni kupush mziki.
So mimi sidhani kama kuna kitu cha ajabu sana. Mimi naweza kufanya collab na msanii yoyote. Na sijui kwa nini tu umetaja Ali.
Nimetaja Ali kwa sababu inaonekana kama kuna timu mbili. Yes, so hongera kwa Harmonize, amejibu maswali yote ya msingi makubwa sana hapa mjengoni leo hii hapa kupitia Radio 5 The Only Choice. Konde Boy.
What?
Hatari.
See you there, bro.
Saa hiyo saa mwanangu, ile saa yetu ni hii. Ndio hii.
No, this is the Rolex.
Sio hii. Ile saa yetu mwanangu, siku ile ile mwanangu ulivyopost tu hivi. Nika screenshot nikakutumia, nikamwambia, mwanangu, ji mwanangu. Nikaigugo kwanza.
Mimi mwenyewe ningeweza kununua basi.
Mawe kama 200 pale mwanangu umeweka.
Shindwa kujenga kibanda hata Bagamoyo kununua upumbavu. Mwenyewe singeweza kununua.
Hizo hela zote ungeenda zako kujenga mwanangu. Milioni 200 ujue ile saa.
Jenga hata Mtwara huko.
Nime Google alafu nikajaribu kuconvert dollars. Haya, sikuja naye Arusha wewe.
Niko nayo na nitavaa pale baadaye.
Baba kweli?
Sasa niwalingishie wauni, siwezi kuwalingishia wauni. Wauni wana mambo mengi pale. Hakuna chale anatulingishia Diamond eti.
Sounds good. So asante sana kwa kuja Harmonize.
Ondoka nayo buda.
Labda una neno lolote la msingi kwanza kabla ya kumaliza pia na kutoa neno lako, naomba kitu kimoja. Album inakuja lini?
Album
Mbona unasema tu karibuni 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 karibuni?
bana, muda wote siwezi ku announce ni lini, lakini album muda wote, afu na ngoma nimefanya na watu wengi sana. Unajua sasa hivi ninachojaribu kufanya, mimi naamini Watanzania wananisupport na wameniamini kwa asilimia kubwa sana. So ninachojaribu kufanya ni kushindilia Bongo Flava, lakini pia kutia ngoma ambazo tunapanua muziki wetu ufike mbali. Usiwe tu muziki wa Tanzania, uwe muziki wa Tanzania. Nimeona wiki iliyopita, mwezi uliopita watu walikuwa wana complain kwa nini Diamond kaenda ku launch album.
Album yake Kenya.
Lazima tutambue kwamba muziki wetu sasa hivi unakuwa, yani kule ni kukua kwa muziki. Yani kwamba Bongo Flava sio wa Bongo tu, ila Bongo Flava imekuwa sasa ni ya nchi tofauti. Kenya, ushangae mimi nikaenda ku launch album yangu Nigeria, Rwanda, kwa sababu tunajitahidi kupanua muziki wetu ufike katika sehemu tofauti tofauti. So muziki wa Bongo Flava unakuwa ni muziki wa wote.
Yeah.
Yeah, kabisa. Kikubwa na cha mwisho cha kumalizia, mimi kwanza nashukuru sana wote ambao wananisupport. Nimetoa ngoma yangu ni joint hapa, Kongwa featuring Diamond Platnumz, msiendelee ku request. Mimi ni ngoma kali, video niko nayo ndani na vizia tu, kwa sababu sasa hivi kwenye muziki.
1, 2, 3, 89. Wherever you are.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.